Naitwa Bakari. Mfumo wa maisha yangu ni sawa na mshumaa uliosongwa na upepo mkali. Muda na saa yoyote unaweza ukazima. Mwezi ulipochomoza ikawa siku ya furaha kwangu. Pindi tu ulipozama, nilipoteza matumaini ya kutabasamu tena.
MWANAKOMBO mwanangu, jicho la mkataa halioni na hata likiona haliangazi. Eh? Kumbuka wewe ni shujaa. Hebu funika kombe mwanaharamu apite. MWANAKOMBO, mbona hii kazi ni rahisi tu? Eh? Jikaze usiogope, sawa? Eh?
Mate ya kumeza sina, ya kutema nitatoa wapi? Sitaweza tena, nguvu za mwili zimeniisha.
Sio wazembe kiasi hiki. Mwale kumfunda kungwi sijawahi kuona toka nimezaliwa. Tusiendelee kumbembeleza, hali inazidi kuwa mbaya.
Mama Saumu, sasa tunafanyaje? Moja haikai wala mbili haikai.
Mpira umeshafika golini. Tukifanya mchezo tutapoteza maisha ya mama na mtoto.
MWANAKOMBO, hebu tulia mwanangu jamani. Sukuma kwa mara ya mwisho, sawa? Mimi na Mama Saumu tuko hapa kukusaidia. Fuata kile ambacho nakwambia, sawa? Aya, sukuma. Sukuma kwa nguvu. Sukuma. Sukuma tena. Hongera MWANAKOMBO.
Hongera sana mwanangu.
Huo ndo ukubwa. Mwanangu Bakari. Hongera baba.
Asanteni sana. Sikutegemea kama mke wangu angefuzu katika hili. Hakika anastahili medali. Lakini mbona kimya kimetawala sana?
Bakari mwanangu, siku zote ishi ukijua ya kwamba huwezi ukamridhisha kila mtu, na si kila mtu anaweza karidhishwa na wewe. Sawa? Mke wako yuko salama, isipokuwa kwa sasa nahitaji mapumziko. Sawa?
Sawa.
Asante.
Nilikula nkasaza.
Ukimwona kipofu anapotea gizani, jua huyo sio mahiri wa kutumia fimbo yake. Katika umri wangu ninachokiamini mimi, kamwe huwezi kudharau uchakavu wa mahakama, maana hukumu iko pale pale. Maneno yako bado ni fumbo kwangu, sijui ulikuwa unamaanisha nini.
Kipatiliko, kulia kwa sababu ya mapenzi, huo ni ushujaa, na kufa kwa sababu ya mapenzi ni ishara ya woga. Na ndio maana inatakiwa kulia sana, maana kuna vingi vya kujifunza.
Inaonekana unayogopa sana mapenzi eh? Nimejaribu kuyatazama macho yako, yanaonyesha ujasiri na mdomo wako. Pia maneno yako yanaonyesha kujiamini, lakini moyo wako umeshakata tamaa.
Kipatiliko, huwezi elewa maumivu ya mtu, maana yako moyoni mwake. Baada ya tu ya mimi kuipata furaha, hapo ndipo mambo yalipoanza kubadilika. Najua umemwona. Unaweza kuambia ameelekea wapi?
Bakari, Bakari,
Naona umeamka. Unajisikiaje kwa sasa?
na imani kwa sasa nipo katika mikono salama, isipokuwa maumivu chini ya kiuno, kama mtu amekita gunia la misumari yenye ncha kali. Mama Somo,
Ndio.
mume wangu yuko wapi?
Usiwe na haraka. Ndo kwanza umetoka katika kifungo. Kuhusu mumeo na mwanao, ondoa shaka.
Wote ni wazima. Tena nikupe pongezi, umefanikiwa kupata mtoto wa kiume.
Kwa jinsi ulivyowatazama, wanaonekana wana chuki kubwa sana na wewe. Kwani umewafanya nini? Na kwa nini wanakukimbiza? Kwanza bora tu uongee. Ukikaa kimya nitawaita. Watajua sehemu ulipo, na ninakuhakikishia wale hawana huruma, watakuua.
Maisha yangu kwa sasa yako mikononi mwako. Hii ni kamba. We ndio mwenye kujua kuivuta au kuikata. Na zawadi zote ni nzuri katika maisha yangu mimi, isipokuwa zawadi ya kifo.
Milikula nkasaza ndugu zangu aka.
MWANAKOMBO
Ndiyo MWANAKOMBO huyo huyo mtoto wa Bichokoro.
kafanya nini?
Yule binti muonekano wake na tabia zake vile tofauti, na alivyokuwa hana aibu na macho yake yale makubwa kama lungu la afande mstaafu, kijiji kizima wanamzungumzia yeye.
He, nilikuwa wapi kujua hili?
Mambo anayofanya hapa kijijini yanatisha.
Habari zenu? Unajifanya hodari wa kusalimia. Cha kushangaza, habari zetu huna, ila zako tunazo.
MWANAKOMBO mtoto wa Bichokoro, tena utupishe. Uliyashindwa wabaniani kwa kujifanya kiatu chako dawa. Sasa safari uliyoianza lazima uimalize. Huna haya. Ulifikiri apata kucha kwa kutumikia usiku mrefu. Hii ni alfajiri. Binti, ujipange.
Unang'ang'ania nyama nawe kibogoyo. Ukijua za huku, si tutajua za kule.
Shoga yangu, tuondoke, achana huyu. Kushindikana kijiji kizima, binti wewe wazungumziwa kila mahali. Huna aibu, muone. Tena kwambie nakuchukia. MWANAKOMBO, umekubuka, badilika.
Nahisi hata huyu nitampoteza. Tamaa nimeshajikatia muda mrefu, isipokuwa najipa tu matumaini. Mbona kama ulikuwa unalia?
Hapana, nipo sawa. Ni uchovu tu nilikotoka. Ondoa shaka mfalme wangu.
Sawa malkia wangu, najua umechoka. Unahitaji kupata nafasi ya kupumzika, maana anayekuja anahitaji ulinzi wa kutosha. Kumbuka, heshima hii haitakuwa kwangu tu, isipokuwa na kwako pia. Nenda kapumzike malkia wangu.
Habari yako?
Salama za kwako. Kila jua linapochomoza na kuzama, naiona kesho mpya yenye mafanikio kwako. Bakari, ni marufuku kwako kukata tamaa. Achana na maneno ya watu. Mke wako lazima ajifungue salama, na kama itaenda tofauti, basi jua litakavyochomoza lisizame, lisimame katikati ya dunia mpaka kihama.
Na je, baada ya hapo nini kilijiri tena?
Naomba nipite tafadhali. Nina mambo mengi ya kufanya. Unapata hapo ujasiri wa kunizuia? Hebu kuwa mwelewa. Siwezi lazimisha fundo la maji kutawala kinywa changu, na moyo wangu hauwezi kuelekea kuzimu kisa utamu wa juju. We, we, we. Kuwa na adabu. Mimi ni mke wa mtu.
Mwanakombo, hakuna jambo jepesi katika maisha yangu. Kila jambo kwangu ni gumu, na siwezi kukwepa urefu wa usiku kwa kuhofia alfajiri. Nimelianza na lazima nilimalize.
Safi. Yeah, safi. Kiando, leo ndo nimeona jinsi gani macho, pua na mdomo vina ushirikiano mkubwa sana kumshawishi mwanamke mwenye fikra nyingi za kufikiria.
Kimya. Songea na mlevi mimi.
Sasa tukifanya uchunguzi wa walevi, mimi na wewe nani mlevi? Kwa sababu wewe ni mlevi ambaye umeelewa pombe ya mapenzi, usikii,
Kwenda zako bwana.
Fine.
Babu sana.
Maskini ya Mungu, yani amekonda miguu mpaka moyo. Kiondo! Kiondo!
Ah, Bakari.
Naam.
Unajua wewe ni rafiki yangu na kushauriana ni sehemu yetu ya maisha. Kuna wakati natamani nikuache upambane peke yako, lakini nashindwa. Unapoanzisha vita ni lazima uwe na silaha maalum kwa ajili ya mapambano, la sivyo utajikuta unapiga hatua za kurudi nyuma badala ya kusonga mbele.
Masu. Una maneno ya kalaa sana rafiki yangu. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nielewa, namaanisha kuhusiana na MWANAKOMBO. Hivi kwa nini usitafute msichana mwingine tofauti na MWANAKOMBO? Hauoni kama unacheza mchezo wa patapotea na moyo wako?
Masu. Masu. Naona sasa unataka kuniharibia siku, si ndio? Hivi unafikiri maneno yako yanaweza kubadili msimamo wangu mimi? Siwezi kumwacha MWANAKOMBO. Siwezi kumwacha MWANAKOMBO. Na kama umekosa la kuongea, rudi shamba ukalime.
Bakari!
Alafu Kiwingu, wewe muda wote kwa nini lakini mzee?
Unajua, samahani kwanza mzee Kibatiriko. Vitu vingine vinakuwa ni emergency call. Emergency call. Unajua ni mzee ambaye kwanza hapa kijijini tunakuheshimu. Tena hao wazee wengine wakina mzee Sonyo wajinga wajinga kila siku wanaachwa na wake zao wapuuzi.
Una shida gani?
Sina tatizo. Lakini sorry, leo kwenye kupita pita kwangu nikamkuta MWANAKOMBO na Kiondo wamekaa kwenye position ambayo mimi binafsi sikuelewa. Mara MWANAKOMBO kasogelea pale Kiondo, Kiondo kaenda kumshikashika MWANAKOMBO, anafanya mara
Sasa naona wewe sasa pombe na kuzidi.
MWANAKOMBO sio pombe Kiondo.
Umezidi kulewa.
Nani ukiona Kibatiriko? Kibatiriko samahani, sio pombe Kibatiriko.
Unaona?
Sasa kingine nikaja kujua kwamba wewe uko karibu na Bakari. Pelekea taarifa kwamba huku Kiondo na MWANAKOMBO mapenzi yamekuwa moto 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 moto.
Sasa nisikilize Kiwingu, nisikilize. Achana na pombe siku zingine sawa? Acha pombe.
Yes Jerry.
Acha pombe.
Pombe naacha. Pombe niacha baba. Niacha pombe na unanipa jero. Yaani uniboost mimi naacha pombe.
Muda wangu umekwisha. Nataka nikamwone mwanangu.
Huwezi enda peke yako. Unafikiria nini endapo tukiwa pamoja?
Usijali. Hiki ni kikombe cha hukumu kwa ajili yangu. Yapaswa nikinywe mwenyewe. Na sitaki kuwa chanzo cha maumivu kwa wengine. Nashukuru kwa kunijali, lakini acha niende. Nitarejea kwa ajili yako.
Masalia yote yaliyobaki.
Sio kila mtu anaweza kucheza na akili zangu. Na ikumbukwe, hakuna shujaa aliyewahi kuzikwa na mtu mmoja. Sawa?
Haha. Oh, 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 oh. Milikula nkasaza, ndugu zangu akakosa, muda mwingine walilala njaa njaa. Oh, nilihubiriwa sana na mapadri mashehe, nikawaona wazembe nikawakata kata. Oh, nipe uhai kwa mara nyingine nikatubu. Oh, nipe nafasi rudi duniani nikatubu. Oh, kule na ndugu nikawahimize wakatubu. Oh, baba na mama nikawahimize wakatubu. Oh, baba nisamehe, nimetenda makosa, nilizani ya muda bado wakuja kutubu baba. Oh, oh, baba nisamehe, nimetenda makosa, nilizani ya muda bado wakuja kutubu baba. Oh, oh, baba nisamehe, nimetenda makosa, nilizani ya muda bado wakuja kutubu baba. Kwa nini mi sikutenda matendo mema baba, na juta mi juta sana, ninusuru